Baada ya show kali sana ambayo iliweza kupigwa bana pande fulani hivi za Dizim, hapa tunazungumzia uwanja wa Mkapa. Of course tuliona jinsi gani ambavyo wasanii wengi sana waliweza kudondoka na kila mmoja akaweza kuzungumza lake. Lakini sasa Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo baada ya kuzungumza kitendo cha Harmonize kuweza kuwarushia mafans mapeni. Yani tunazungumzia hivi, aliweza kurusha pesa fulani hivi wakati akiperform. Kama umeifuatilia hiyo video clip utakuwa unaelewa kitu ambacho mimi nakuzungumzia na nakimaanisha hapa sasa hivi. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo wasanii wanajitahidi, kwa sababu tumeona ni hatua inapigwa, mtu anajitahidi kufanya vitu vingi vya kitofauti, anajitahidi kuwanogesha mafans, kuwanogesha mashabiki, lakini ile ilikuwa ni moja pia kati ya performance ambayo ilifanywa kwa sababu ya hayo ambayo sasa hivi yanaendelea, mambo ya uchaguzi. Sio kesi wala sio deni. Tunaendelea na story yetu kuhusiana na Diamond Platnumz. Tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kudondoka na ile exclusive moja kali sana interview ambayo yeye alifunguka baada ya kumaliza ile show. Watu wakasema unajua Diamond Platnumz ni kweli huwa akimaliza show huwa anaondoka na kijiji, yani wale watu wanamfuata nini mpaka inakuwa kama design fulani hivi, watu walikuja kwenye kampeni ama walikuja kwenye show ya Mondi. Yanakuwa ni maswali pia kwa watu wengi sana ambao wanaona kile kitendo cha yeye kuweza kuondoka na ile nyomi ya watu ambayo inakuwa imefika pale katika moja kati ya tukio ambalo linakuwa limesababisha wao kuweza kukutana pale. Of course tukaona kile kitendo tena kimeweza kuhappen siku ya leo baada ya Diamond Platnumz kumaliza kuperform. Tukaona jinsi gani ambavyo watu wengi walikuwa wanamuita, watu wanamfuata, unaona eh. Sasa akaweza kuulizwa vipi, ni kwa nini watu tu ukimaliza kushuka kwenye stage unaona nyomi ya watu, na yeye sasa akaweza kufunguka maneno ambayo ni kijembe kwa upande wa pili, yani kwa Harmonize. Maana tunafahamu mtu ambaye alifanya kitendo cha kuwanogesha mashabiki na pesa ni Harmonize tu katika hiyo show ya leo. So Diamond Platnumz akasema kabisa ya kwamba kwanza anamshukuru sana mheshimiwa mwenyewe ambaye amesababisha wakakutana pale kwa kuweza kufanya maendeleo makubwa na kusababisha yakafika pale, kwa sababu kipindi cha nyuma issue kama hizi ambazo wamezifanya leo za kuwepo kwenye kampeni kuperform zilikuwa hazipo kabisa, yani walikuwa wanachukuliwa poa sana na mafans na mashabiki na wale ambao wako pale, unaona. Lakini kwa sasa hivi wana heshima kubwa, wanapewa kipaumbele na respect sana sana ina take place. Lakini sasa akasema kabisa kwamba kuna mengi ambayo yeye ameyafanya sawa sawa na awamu ya tano, so tunaamini kabisa kwamba ameendelea kutoa shout nyingi sana kwa mheshimiwa. Lakini turudi kwenye story yetu bana. Diamond Platnumz akasema kabisa kwamba kwanza hataki kuondoka, maana lisho lilikuwa limeisha, kwa sababu akiondoka basi mafans na wale mashabiki hawatakuwa wametimiza dhumuni la kwenda pale. So anakaa anasubiri, alafu mheshimiwa akimaliza kuzungumza, kutoa hicho ambacho anakizungumza kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla, wana Dar es Salaam, wana kibongobongo na wale wote ambao wanapatikana pale Dar es Salaam, basi atahakikisha kabisa kwamba anaondoka, maana akiondoka sasa hivi itakuwa sio poa, alafu sio mzuka, na itakuwa pia ni deni, kwa sababu watu watamfuata hapa nyuma, maana ni jinsi gani ambavyo watu wengi sana huwa wanamfuata tu, ile wakiondoka kila mtu huwa anakata mita yake na kuendelea kufanya yake. So Diamond Platnumz akaona asiondoke, akaona abaki pale pale, aendelee tu kula round pale. Sasa akaulizwa, vipi hii umeichukuliaje? Kwa nini watu wanakuwa wanakufuata badala waendelee kukaa kwenye kampeni? Akasema kwanza anakubalika, watu wanakubali kitu anachokifanya, sio kuwavuta mafans ama mashabiki ama wana Dar es Salaam kwa pesa. I say da, kama design fulani hivi mmeelewa kile ambacho mimi nilikuwa nataka niwasogezee kwamba Harmonize ndiye moja kati ya msanii ambaye alirusha mapene, unaona, kwa kuwanogesha mafans na wana Dar es Salaam. Lakini Diamond Platnumz aliperform, hajatumia chochote, amewaeleza uhalisia, ametimiza ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya siku ya leo. Lakini sasa gumzo ni kwamba amesema kabisa kwamba Diamond Platnumz kama Diamond watu wanamkubali, yani amejitamba kwa sababu hata na sisi pia tulikuwa tunaona jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kumkimbilia, watu wanamuita, wanamfuata kabisa, wanashika gari, yani mpaka linashindwa kutembea kwa sababu wanatamani azidi kukaa, wanataka waendelee kukaa naye, waendelee kuenjoy naye. Alafu pia Vile vile tukumbuke kabisa ya kwamba Diamond Platnumz yupo, ndio ni mwanadizim, lakini kuna watu wengi sana ambao hawawezi kukutana naye kulingana na mambo ya kipato, mambo ya kushindwa kuweza kuingia maybe kwa mafestival mbalimbali ambayo yanaandaliwaga. So hii inaleta maana kabisa ya kwamba mengi ambayo Diamond Platnumz ameyafanya siku ya leo, ile heshima tu ya kusubiri kwanza mheshimiwa aongee, kwa sababu watu kama design fulani hivi wakawa wanamfollow. Kwa hiyo akasema kabisa ya kwamba haina haja ya kutumia pesa, tusitumie pesa, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kabisa ya kwamba Watanzania, wana Dar es Salaam na mafans wanakufata na kuelewa kile kitu ambacho kinafanywa, usiwanogeshe kwa pesa. Hiyo Diamond Platnumz kiukweli leo amezungumza, ametamba sana, alafu pia ameweza kutupia kijembe upande wa pili na amezungumza ule uhalisia kabisa, kitu kilivyo, yani ile real ilikuwa inaonekana kabisa kwamba yeye hajawavuta kwa pesa, yani ni upendo tu, mapenzi tu ya dhati na kitu ambacho anakifanya na kutokuwa na unafiki na vitu vingine vingi ambavyo yeye amevizungumzia kabisa, na ndio maana watu wanazidi kumkimbilia na kumfata na hajawapa hata senti 5, lakini still bado wanamkubali, wanakubali kitu wanachokifanya. Bana, leo kulikuwa kuna mambo mengi sana na sisi tumeweza kujionea mambo mengi, kwa sababu haya mambo ya kampeni haya yanakutanisha wasanii wengi sana, wasanii kupanda jukwaa moja ambalo hatukuwahi kutegemea, lakini imetokea wamefanya, kwa sababu pia ni kauli ambayo wamepewa na mheshimiwa moja pia kati ya mtu swafi na salama kabisa ambaye bado wanamkubali kwa sababu wanawapigania na wao wanaipigania Tanzania na wanataka tufike mbali na maendeleo zaidi. Of course umeona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutupia kijembe upande wa pili na amezungumza kabisa kwamba mafans hawavuti kwa hela, usinogeshe wana Dar es Salaam na Watanzania kwa pesa, no, wanogeshe kwa kitu kizuri, ubunifu, mashairi na kukubalika, yani kabisa kwamba mimi nakubalika, hamna haja ya kutumia nguvu kubwa sana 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 ikija kwa upande wa pesa ili ionekane kwamba unakubalika. Mimi ni Tetina wako Ania na subscribe channel yetu ya YouTube, alafu bana nikutakie siku njema pia. Kesho nayo pia tunaiita ni siku nyingine ya mabadiliko mengine. Bye bye.